Stori kubwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwanadada Zarinah Hassan, Zari Boss Lady, mwanadada ambaye kila siku lazima aibue stori ambazo watu wanaonekana kuziongelea sana. Lakini kashatuahidi kwamba mwaka huu ndo mwaka wake wa mwisho kabisa kujua maisha yake private, na kadai kwamba chochote kile ambacho atakuwa na kiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kitakuwa ni issue za kazi, lakini sio kuhusiana na maisha yake. Watu wakaibua hiyo story na mimi niliweza kukuletea hapa na tukabonga, au sio? Sasa leo kaweza tena kutujuza kupitia Insta story yake kwamba kashatoka South Africa, yupo kwao nchini Uganda, ambapo amedai kwamba kule ndo atalia kule sikukuu ya mwaka mpya, lakini pia atapokea kule mwaka mpya. Kwa hiyo sheria zote ambazo ameahidi kwamba mwaka 2020 atazitekeleza, basi ataanza kuzitekeleza yupo nchini kwao au kwenye ardhi yao kabisa nchini Uganda. Lakini cha ajabu ni kwamba kule nchini Uganda kaenda peke yake, watoto wake wote kawaacha South Africa. Pale awali alidai kwamba mwanadada huyu hakupenda ile sikukuu ya Christmas aliye South Africa, ila alipenda aliye yeye pamoja na familia yake nchini kwao Uganda. Lakini kwa sababu passport ya mtoto wake mmoja, mtoto wake wa kiume haikuweza kutoka kwa wakati, hivyo ilimlazimu mtu aliye pale South Africa, kwa sababu alisema kwamba hawezi kwenda nchini Uganda akaacha watoto wake nyuma. Lakini leo kaweza kwenda kule na ameweza kufika kule, mambo mengi sana ameweza kutusanua kwa kutumia Insta story yake. Sasa leo tutaenda kuyadiscuss hapa. Hebu kwanza tuanze na hili. Unajua mwanadada huyu bwana alituahidi kwamba mwaka huu ndo mwaka wake wa mwisho watu kujua maisha yake, au sio?
Yes, of course, ni kitu ambacho alikiahidi kupitia mtandao wa Instagram, akasema kabisa kwamba wale wote wanaodhani kwamba wataendelea kumfahamu na kumjua zaidi, basi huu ndo mwaka wa mwisho kuendelea kumfahamu. Kuanzia mwaka 2020 hakuna mtu tena atakayefahamu maisha yake private. Lakini cha kushangaza kwamba leo ameonekana kwamba tayari kashafika nchini Uganda na akaposti kwenye mtandao wake wa Instagram kupitia Insta story kwamba tayari yupo Uganda.
Naam, sasa unajua kule kwenye ukurasa wa Instagram watu kwanza wameibuka na hili kwamba huyu mwanadada huyu mbona anaonekana anatupiga mikwala, kwamba alisema wow, mimi hamtonifahamu tena. Watu walitarajia kwamba waanze kuona action on the spot, kwamba toka alipotoa lile tangazo aanze kuonesha mabadiliko, kwamba yani mabadiliko tu yasianzie mwaka kesho, bali mabadiliko yaanzie mwaka huu. Lakini kwa hili manake anaonekana kwamba bado hata yeye anatamani, yani japokuwa ataacha, maybe tunaweza tukasema kwamba ataacha au asiache, lakini maybe akaacha. Lakini kwa hili anaonesha kabisa kwamba bado anatamani kuonesha maisha yake kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Kweli sio kweli?
Of course inaweza kukubaliana kwa kiasi chake, kwa sababu kawaida ya tabia ya mtu yeyote yule, kama una tabia ambayo tayari umeshadevelop kwa muda mrefu, sio rahisi kuiacha ndani ya siku moja. Kwa hiyo lazima utapitia hatua au process ili uweze kusahau tabia hiyo. Kwa hiyo yeye kitendo cha kupost leo kinaonyesha kwamba bado ile hamu na kutamani kuposti kila kitu anachokifanya mtandaoni bado ipo damni kwake, anatamani kufanya hivyo. Japokuwa pia ukija kwenye factor ya pili ya mwanzo kaitumia kumdefend, ni kwamba yeye alisema kwamba maisha yake ataweka private kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Mpaka sasa tunavyozungumza bado mwaka ujao haujafika, kwa maana kwamba bado huu mwaka haujaisha, kwa sababu alisema huu utakuwa mwaka wake wa mwisho sisi kumfahamu. Lakini tuendelee kusubiria, pengine anafanya hivyo kwa sababu mwaka bado haujaisha.
Naam, sasa kitu kingine ni kwamba wanadai Wambea wameweza kupekenyua, maana anadai kwamba mwaka huu ndo mwaka wa mwisho kabisa kumfahamu maisha yake. Sasa Wambea wameweza kupekenyua na wakaweza kusema kwamba kule Uganda ameamua kuacha familia yake yote, yani wale watoto wale ameamua kuwaacha nyuma, kwa sababu kule Uganda ameenda yeye pamoja na mpenzi wake King Bae. Wanadai kwamba ameenda kule sababu King Bae anahitaji kutoa mahali ili amuoe kabisa Zarinah Hassan awe mke wake official. Wewe unasemaje kuhusiana na historia ambayo inaonekana kuvuma sana?
Pengine inaweza kuwa na ukweli ndani yake, kwa sababu aliyotoa mwanzo, yani kwa nini ameshindwa kwenda Uganda kusherehekea siku ya Christmas iliyopita, alisema ni kwa sababu miongoni mwa wanaye mmoja amekosa passport, kwa hiyo asingeweza kwenda kawacha wanaye nyuma. Kwa hiyo mpaka leo hii tutegemea kwamba kama yupo Uganda basi atakuwa ameshughulikia swala la passport ya mwanaye na tayari yupo na watoto wake wote nchini Uganda. Lakini kwa kuwa muonekano yuko peke yake na ukizingatia kwamba wengi tarajia kipindi hiki cha msimu wa sikukuu, kitu ambacho kingekuwa na faraja na furaha kubwa kwa wanaye ni kuungana nao pamoja kwenda sehemu alipozaliwa, kwa maana ukizingatia ndugu wengi sana watoto hao, kwa maana watoto wa Zari the Boss Lady, hasa hasa wale wakubwa ukiachilia mbali Tiffah na Nillan, ndugu zao wengi wapo Uganda kwa sababu mababa yao marehemu Ivan alikuwa ni mkazi wa Uganda. Kwa hiyo tutarajia Kabisa kwamba angeambatana nao kwa ajili ya kwenda kufurahia sherehe hizi za sikukuu mwaka mpya pamoja. Kwa hiyo kitendo cha kuwaacha nyuma na kuamua kuondoka yeye kama yeye na mpenzi wake King Bae kinatupa sisi imani na kuamini kwamba kuna ajenda nyingine ya siri pembeni ambayo imesababisha kuona ipo umuhimu wa yeye kuondoka tu hivyo hivyo, hata kama wanawe wamekosa passport, then aondoke na mpenzi wake King Bae kwa ajili ya kutekeleza hicho ambacho ameenda kukifanya. Hasa ukisema kwamba maybe ameamua kwenda vile kwa sababu tu amekumbuka ndugu zake au amemisi ndugu wa mume wake aliyekuwa mume wake zamani bwana Mr. Ivan, sidhani kama inaweza kuwa na sababu au ndo reason ya kutosha kusema kwamba ndio imempelekea kwenda, kwa sababu ingekuwa ndo hivyo basi lazima ingeambatana wanaye. Kwa hiyo tetesi za kusema kwamba pengine ameenda kumtambulisha mume wake mpya nyumbani kwao, kwa namna moja au nyingine unaweza ukazikubali, kwa sababu ni kitu ambacho imekuwa safari ya ghafla sana na hatujaelewa na bado hajatuweka wazi kwa nini ameamua kuondoka yeye peke yake.
Naam, sasa kama kitu ambacho kimeweza kuthibitishia watu kwamba wale watoto wa Zarina Hassan kawaacha nyuma ni baada ya kuposti vitu mbalimbali kwenye ukurasa wake, kwenye status yake, kwenye Insta story, ambapo alidai kwamba amewamisi sana Tiffah, akaposti Nillan akasema kwamba nimemisi sana huyu mtoto, lakini pia wale watoto wengine. Kwa hiyo hii ikatuthibitishia kwamba tayari kumbe wale watoto kawaacha South Africa, ila yeye kaenda Uganda peke yake. Na si mara yake ya kwanza, kwa sababu hata hapa Kenya inasemekana kwamba alikuja na King Bae, lakini wale watoto hakuonekana yuko nao. Kwa hiyo design kama Zarina Hassan anahisi labda akitembea na wale watoto hatapata furaha, hatapata mshamshi. Unajua mtu unapokuwa na mpenzi wako lazima uwe huru, au sio?
Yes, of course, na komenti hizo zilionekana kipindi kile alivyokuwa ameondoka na wanaye pamoja na mpenzi wake alipokuwa Dubai. Aliposti baadhi ya picha ambazo zilionyesha wazi kabisa kwamba yupo na wanaye pamoja, pia yupo na mpenzi wake King Bae. Kwa hiyo kuna baadhi ya mazingira walikuwa wanaonekana kabisa kwamba amejiachia, yupo free, then watu wakaja wa comment wakasema kama mzazi ambaye unapaswa kuwa na heshima mbele ya wanao, hupaswi kujiachia kwa kuvaa mavazi ya design hiyo mbele ya wanao au kujiachia na mpenzi wako huku watoto wako kuangalia. Kwa pengine kwa sababu yupo katika msimu wa kusherehekea mwisho wa mwaka, ameamua ili awe free zaidi na kuwa huru, acha aondoke peke yake na mpenzi wake King Bae ili aende akaenjoy, maana watu wanasema kwamba mapenzi ya ukubwani na raha yake. Kwa hiyo pengine ameamua kuwa huru ili aweze kujinafasi vizuri na kujiachia na mpenzi wake, watoto wakiwa wameachwa kule, inao wakijienea kujinafasi kivya kwao, ili kusudi asiwabane wala yeye wasimbane.
Naam, ndio story ya sasa hivi ambayo watu wengi wanaonekana kuiongelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba mwanadada Zarina Hassan bado anaendelea kutustua mambo mbalimbali ambayo tunaweza tukasema kwamba design kama anatuaga kwa sababu alituahidi kwamba mwaka 2020 tusahau kabisa kumuongelea mwanadada huyu Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Ijapokuwa kuna skendo za chini kwamba anaweza akapoteza ustaa wake kwa sababu kuacha kutumia Instagram ni kitu ambacho ni kama vile litabaki pengo, unajua eh?
Of course huwezi kusema kwamba ataacha kutumia Instagram kwa sababu hiyo ndio sehemu ambayo imemfanya afahamike kwa kiasi kikubwa na ndio platform kubwa ambayo sasa hivi wanatumia ma celebrities wengi Afrika, hasa nje ya Afrika, kuweza kufikia mashabiki zao. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba ataendelea kuwa Instagram, sema namna ya namna atakavyoonekana itabadilika, kwa sababu amesema kabisa kwamba kuanzia mwaka ujao maisha yake yatakuwa private. Kwa hiyo baadhi ya vitu atakavyoficha, lakini lazima atazidi kuonekana yupo Instagram, ili hata kama alisema atahamia mitandao mingine kama YouTube na mingineyo, lakini bado itamlazimu kutumia Instagram ili kuweza kuwahamisha mashabiki zake kutoka huko wamfuate kwingine atakapokuwa, maana yule bado ni celebrity, pia jina lake pia bado ni brand ambayo anahitaji kuilinda na kuidefend ili iweze kumuingizia kipato.
Naam, lakini kitu kingine tukumbuke kwamba mwanadada Zarina Hassan ni mjasiriamali, lakini pia ni ambassador wa makampuni mbalimbali ambayo hayo yote yanategemea Instagram, na Instagram inahitaji watu. Kwa hiyo endapo ukiwa na Instagram lakini watu hawapo, unakuwa ni kitu bure. Kwa hiyo hata zile kampuni ambazo zimemwamini na kumpa uambasada na hisi hazitakuwa naye tena, au sio? Shusha comment yako kuhusiana na story ambayo tumekuletea, lakini kusubscribe katika channel yetu utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.
Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the